Number one station, number one show, Mambo Mseto ya Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva pande za Uganda wananiita Muzade. Na leo kwenye show kama nilivyokuwa nimekwambia ni kwamba nipo naye msanii toka Tanzania ambaye tayari ameshaingia hapa kwenye mseto kwa ajili ya kuweza kuwasha vitu vya moto na kuweza kuwapatia fursa kuweza kumfahamu. Toka WCB, Lava Lava ndo jina lake. Utaweza kuyafahamu mengi kumuhusu na pia kuweza kumfahamu kiundani na kupata burudani na pia kuweza kuisikiliza ngoma yake mpya ambayo sasa hivi inakamata na kuchoma airwaves kinyama. Tuko live na Lava Lava.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah, all the way kutoka pande za Tanzania. Huyu hapa ni msanii ambaye ameingia kwenye mseto na anajua kwamba kwa wengi itakuwa ni historia ambayo inakwenda kujiandika na pia itakuwa ni kumbukumbu ambazo pia najua kwamba zitabaki kwenye vichwa vya wengi sana siku hii ya leo ambapo Lava Lava kwa mara ya kwanza anasikia kwenye Mambo Mseto. So karibu sana Lava Lava.
Asante sana, nashukuru sana.
Jina lako limetajwa sana na yani umehit kabla hujalipuka. Eh?
Yeah, bwana, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu bwana.
Aha.
Yeah.
Labda utachukua nafasi kwanza kujizungumzia. Lava Lava ni nani?
Yeah. Yeah, mimi naitwa Lava Lava, ni msanii kutoka WCB, kipaji kipya kabisa kutokea mtaani.
Mhm. Mm.
Yeah. Kwa sasa niko WCB Wasafi, natambulika kama msanii mpya.
Mm.
So watu wangu wa Kenya na watu wote ambao wanasupport muziki mzuri wanisupport bwana, mimi ni kijana wao.
Mhm.
Yeah.
Okay. Jina lako halisi kwanza unaitwa?
Mimi naitwa Abdul Juma Idi Mangala.
Sasa ili jina la Lava Lava lilitokea wapi?
Lava Lava limekuja baada ya kazi zangu nyingi ambazo naimba. Unajua idea ambazo huwa natumia sana za mapenzi, aidha ya kuumiza au ya furaha.
Mhm.
Kwa hiyo mimi huwa sifanye kazi mpaka nizungumze na producer nimwambie bwana na idea na nini.
Mhm.
Hasa mara nyingi nilikuwa nikifuata producers kuambia bwana na idea ya wimbo wangu nataka nifanye hivi na hivi. Mara nyingi nikienda kwao naenda na nyimbo za mapenzi.
Aha.
Kiasi kwamba leo umekuja na nini tena wewe mpenda penda. Kwaje? Kwa hiyo ikawa hivyo, jina likaanzia hapo, vitu vimekuja automatically, basi ndio hivyo nimelipokea na niko nalo mpaka sasa hivi.
Eh. Okay, kwa hivyo sema wewe ni mtu ambaye umeelekea zaidi kwenye mapenzi ama unawaliza?
Yeah.
Unawaliza?
Nimeelekea
Ehe.
Yeah, nimeelekea huko, lakini pia naweza kufanya muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo tuanzie huku alafu siku nyingine tutafanya vitu vingine.
Ah. Okay. Mwaka huu ni wa 2017, nataka nikupige reverse ya hatari.
Yeah. Yeah.
2015 ulikuwa wapi? Ulikuwa nani?
15
Kama miaka miwili iliyopita ulikuwa wapi na ulikuwa nani?
nilikuwa niko kwenye mzunguko wa muziki, lakini nilikuwa siko WCB.
Mhm.
Yeah, nilikuwa niko mtaani tu nahangaika na nini na sehemu mbalimbali ili kukuza kipaji changu, lakini mwaka 2015 ndo nikajiunga na Wasafi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Umekuwa ukiishiishi vipi? Unajua kila kijana lazima uwe unasaka riziki kwa njia moja ama nyingine.
Kiukweli, maisha ya mtaani ni magumu sana.
Mhm.
Kwa sasa sisi ambao tuna talent lakini tulikuwa hatujui tutavipeleka wapi vipaji vyetu na nini tuweze kusaidiwa. Kwa hiyo ilikuwa mtaani tunahangaika, tunaenda huku unaomba sponsor kwa watu wakusaidie.
Mhm.
Inaenda mambo yanageuka na nini.
Mhm.
Hivyo, lakini yote ni kwa sababu kupitia njia fulani Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba nenda huku nenda huku, lakini mwisho wa siku utafikia hapa, utakuwa sehemu salama zaidi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa hivi uko kwenye WCB na swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni ulipatana vipi na Diamond, uko na mipango gani, vitu gani ambavyo unafanya? Hilo ni swali ambalo tutakuja kulizungumzia kwa undani baadaye kidogo. So tunachukua break fupi tu ya burudani kidogo, alafu tutakuwa tunarudi. DJ Flash kama kawaida yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchangamsha na mix, na zaidi hapo Lava Lava utaweza kumfahamu vizuri zaidi. Nitakupa nafasi pia kuweza kuinteract naye, unapiga simu, unapiga naye story, unamuuliza kile kitu ambacho nataka kumuuliza.
Oh yeah.
Kwa hivyo jitayarishe kwa ajili ya hilo. Ila kwa sasa hivi mtu wangu, tuchukue break fupi, usahau niko na airtime kibao tu za kumwaga tu. Lava Lava, mpenda penda.
Yeah, yeah.
Jina alipewa kwa sababu alikuwa yaani akija naimba nyimbo za mapenzi sana.
Yeah.
Lakini sio kwamba tu yeye nyimbo za mapenzi ndio anaweza, ni kwamba ana uwezo wa kuweza kufanya vitu vingine, ila tu hilo jina ndio alipata kwa sababu jamaa walikuwa wakimuona tu wanajua kwamba ndio hivyo.
Kweli kabisa. Yeah.
So Lava Lava, ulipatana vipi na Diamond Platnumz?
Mimi nakumbuka mwaka 2014 kipindi nahangaika hangaika mtaani bado. Mwaka 2014 mwishoni Diamond alitangaza kuwa anataka wasanii kwenye social network.
Mhm.
Sasa pale WCB Diamond ana dancers wake anaitwa H Bajun.
Mhm.
Yeye ndio mtu wa kwanza alinipigia simu akaniambia, "Da, rafiki yangu mimi nakukubali sana. Vipi una management ama vipi?"
Mhm.
Nikamwambia, "Mimi sina management." Sasa nafanyaje hapa bosi I mean Diamond ametoa nafasi za kutaka vijana hapa.
Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo inakuwaje? Akaniambia njoo hapa kama inawezekana. Sasa mimi kiukweli kipindi kile wakina Harmonize walikuwa tayari wako WCB najua, alafu ni washikaji zangu ambao nilikuwa nimeaso nao mtaani, nikaona wakina Harmonize wako pale na mimi nikienda kujijaza tena pale na kwa kama tuko kundi.
Mhm.
Unaona jamaa akaniambia hamna kwenye riski hivyo vitu hamna bwana, cha kufanya wewe njoo na nini, inawezekana Bahati yako, mwisho wa siku labda Mwenyezi Mungu atakujalia na nini. Nikaa kama na sita sita, naona mbona jamaa
Mhm. Yaani kama haiwezekani.
kama inawezekana nawaza waza vitu vingi. Basi nikaa na muda mwingine nampiga piga sound na muongopea ongopea. Kuna siku ikafika asubuhi akanipigia, "Eh bana, leo nataka uje hapa ofisini, utakuja ama uji?" Ikabidi nimuongopee, nikamwambia bwana mimi sina nauli ya kuja huko.
Mhm.
Akaniambia mimi nauli ninayo, nitakulipia njoo. Nikaona mchizi kweli anania. Basi poa, nikatoka nyumbani nikaenda pale, akanikutanisha na watu, nikafanya interview. Wakanipa muda wa kuwa nakuja pale, wananiangalia nidhamu na kila kitu na nini. Mpaka sasa hivi niko hapa, ndo tukaanza kujua na Diamond kuanzia hapo.
Kwa hivyo imekuwa muda kabla, yaani umetambulishwa juzi eh?
Yeah.
Lakini imekuchukua muda gani ukiwa ndani ya WCB wakiangalia nidhamu?
Mimi nimekaa WCB miaka 2, lakini mwaka mmoja mzima sikuwa kukutana na Diamond.
Mwaka mzima ukutana kivipi?
Mwaka mzima sijamuona.
Kwa nini?
Limitation ni nyingi pale. Diamond ni msanii ambaye yupo kwenye ana uongozi wetu wa WCB, yani managers wanakuwa wana limit sana.
Eh.
Lakini pia kumsogelea sio kitu rahisi.
Eh.
Kwa hiyo ikawa mimi niko pale ya mwaka mzima mimi sikutana na Diamond.
Are you serious? Mwaka mzima uko WCB na haukupata kuonana na Diamond?
Mwaka mzima napishana naye, ikija kwa mfano gari yake kaa getini, mimi niko labda ndani ya fence. Naambia hebu sogea kaa kwa huku kidogo, bosi aweza hapa sasa hataki kuona watu na nini.
Yaani kama president vile.
Yaani ndio president sasa, sio kama ni president. Basi kasa ile ilikuwa inanivunja moyo, nikasema sasa inakuwaje? Yani mimi ndoto zangu kumuona Diamond kwa sababu ni kioo chetu mtaani tunamwangalia alafu sijamuona. Bali nikaona kama au itakuwa anifuatilie. Kumbe Diamond anasikia story zangu na nini. Sema ilikuwa ni katika tu kuniona kama na moyo na uvumilivu.
I say.
Yeah.
Ningependa wewe ambao unasikiliza, kijana labda uwe msanii ama kijana ambao una hustle kwa kazi moja ama nyingine, kuna kitu hapa unafaa kujifunza kutoka kwa Lava Lava kwamba ni vizuri kuwa na patience.
Yeah. Yeah.
Uvumilivu ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Alikaa mwaka mmoja mzima bila kumwona Diamond, unajua?
Yeah.
Na alikaa katika muda wote huo alikuwa anachunguzwa nidhamu.
Yeah.
Hakuna kitu muhimu kama kuwepo kwa nidhamu kwa msanii, kwa mfanyabiashara, kwa kijana ambaye anajituma, kwa mtu yoyote.
Yeah. Yeah.
Nidhamu ni kila kitu. So ikawa vipi ulipokuja kupatana naye sasa?
Basi nikakaa mwaka mzima.
Mhm.
Mwaka ulipokuwa unakatika kwenda mwaka mwingine, ilitokea Diamond anasikia kazi zangu nyingi nyingi na nini na nini na nini. Kuna baadhi ya nyimbo yangu, kuna wimbo wangu mmoja aliupendaga.
Ehe.
Umeelewa? Sasa siku hivi juzi ndo nimejua kama alikuwa ni kipimo, hakupenda kusema labda alitaka ununue, aliniambia bwana huu wimbo kijana ni mzuri. Bwana sasa nakuaje mimi nataka ninunue wimbo, hebu mwambieni mimi nataka ninunue huu wimbo.
Mhm.
Umeshaona? Mimi niliposikia vile Diamond anataka kununua wimbo wangu nikasema inakuwaje tena? Sasa hapo ndo nikaanza kuanza ina maana kama kapenda wimbo wangu basi inawezekana kumbe ikawa mimi nafanya kazi tu vizuri.
Aha.
Basi nikapangiwa siku nikutana naye, nikakutanisha naye, nikakaa naye, ndo nikakaa naye meza moja sasa. Bwana, for the first time.
For the first time now. Yaani mwaka umepita, mnapishana tu.
Mwaka umepita. Yeah.
Ukimwona akiingia unaweka kando.
Niko pembeni kidogo.
Aha.
Basi nikaingia naye nimekaa ofisini kwake, akaniambia inakuwaje na nini bwana, mimi wimbo wako nimeupenda, nataka uniuzie, utaniuzia shilingi ngapi?
Aha.
Kiukweli ilikuwa mtihani kwa sababu mimi nataka anisaidie, alafu mwisho wa siku ananiambia nimuuzie nyimbo, ilikuwa kama vile nachanganyikiwa na sasa itakuwaje?
Aha.
Shilingi ngapi? Nikajichekesha chekesha pale, nikamwambia bwana bosi, mimi naona wimbo wewe chukua bure. Akanambia sikiliza nikwambie, kuna mfano wake mmoja alinipa huo ni mwenyewe, nikasema da, ya jamaa kweli mfanya biashara.
Aha. Aha.
Ananiambia wewe unaingia kwenye biashara, unatakiwa ufanye biashara. Nimekuambia wimbo wako mimi nautaka. Kwa hiyo niuzie, niambie shilingi ngapi nitakupa. Mimi sasa nikawa nagoma, naambia bosi wewe chukua bure. Akaniambia umeona Zari? Zari mimi ni mke wangu, ni mpenzi wangu. Lakini video utanipenda nimeshuhudia, nimemlipa pesa yake. Ningeweza kumfanyisha bure.
Ah, yaani ni biashara.
Ya mamangu nimemlipa pesa, Zari nimemlipa pesa.
Yaani kazi ni kazi, ujamaa
Kazi ni kazi jamaa, vitu vingine. Nikaona hii inakuwaje? Sasa nikamwambia basi nipe muda nikafikirie shilingi ngapi basi nikauliza zangu street. Sasa street kila mtu nikimuuliza bwana shilingi ngapi unafikiri Diamond nitamuuzia wimbo wangu? Mwingine ananiambia milioni 10, mwingine milioni 20, mwingine milioni 30. Kila mtu anasema dau lake, lakini mimi kila nikiwasikiza naona kama da.
Eh.
Bwana nitie majaribuni. Basi mimi nikarudi raundi ya pili, nikamwambia bosi nishajifikiria.
Aha. Aha.
Sasa nimeona wimbo bwana wewe chukua tu. Akaniambia atakuwa uko serious, utakuwa sio mfanya biashara.
Sasa ikawaje sasa?
Sasa akaniambia itakuwa sio mfanya biashara. Kweli akanitoa nje ofisini, nikasema sasa inakuwaje? Basi kumbe ilikuwa yeye sio nia yake kununua.
Hakuwa na nia ya kununua ngoma.
Alikuwa tu anataka kuona mimi nina roho gani na vile. Yaani hivyo kwenda kunitazama wana ana tamaa au ana tamaa au inakuwaje? Hivyo kwa hiyo ni katika kunichunguza na nini, mwisho wa siku ndio imefikia hivyo, tukaanza kujuana hapo na alipofungua bendi yake.
Aha.
Ikabidi kwa uimbaji wangu walivyoniona akaanza kunitrain kwenye bendi kwamba huyu ni back vocal wake.
Aha.
Basi nikaanza kusafiri naye na nini, ndo hapo kidogo ikapatikana afadhali.
Kwa hivyo umepata fursa ya kusafiri na Diamond kama mwimbaji.
Back vocal singer, yeah. Yeah.
Umewahi kwenda wapi na wapi na
Nchi nyingi hazipungui 10.
nchi mfano?
Yeah. Nyingi nimeenda Gabon, nimeenda Malawi, nimeenda Mayotte, nimeenda Zimbabwe, nimeenda South Africa, nimeenda nyingi mpaka zingine sikumbuki. Nyingi sana.
Lakini ikafikia wakati akasema kwamba huyu kijana ashajifua vya kutosha, ameshatengenezwa vizuri, nidhamu imekaa vizuri, akaona kwamba unastahili kuingia kwenye studio na kuingia kwenye WCB uweze kufanya kazi.
Yeah. Yeah. Kwenye record label, yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi ana kazi yake ambayo ni kazi ambayo kiukweli inagusa watu wengi sana.
Yeah.
Tunakuja kuizungumzia, tunakuja kuidondosha. Jiandae kuweza kuongea na Lava Lava live. Utapiga simu kwa 0722 200 730. Unaweza ukatumia 0733 33 0015. Muda wako wa kuweza kuchat na Lava Lava ndio hapa. Jiandae kupiga simu kuongea naye. Ndugu yangu Lava Lava anakusikia, ongea naye.
Inakuwaje bro? Ai bwana, asante sana.
Asante. Okay. Kumbuka kwamba unaweza ukamuuliza chochote, unaweza ukachat naye, unaweza kama kuna swali fulani ambalo ungependa kumuuliza, unaweza ukamuuliza. Nambari nyingine ambayo pia unaweza kutumia ni 0733 330015. Hello, mambo vipi?
Hello mzazi.
Yes, ndugu yangu.
Tunakusikiza vizuri sana kutoka Ikoli Kabras.
Habari za Kabras? Du.
Kabras tuko vizuri sana yani.
Okay, Lava Lava ndo msanii mpya kutoka WCB.
Oh, Lava Lava vipi?
Inakuwaje bro?
Niko poa, ngoma zako nakwambia uko juu ba.
Ah, asante sana brother, niambie.
Shikilia hapo hapo na usiachilie hata kidogo manake.
Eh bwana, shukrani sana, nashikilia hapa hapa bro.
Ukifika kwa mzazi ushafika nyumbani.
Asanteni sana, washukuru sana watu wake.
Na bila shaka malezi hapo utayapata.
Inshallah, inshallah.
Pamoja bro.
Asante sana.
Okay. So ngoma yako hii hapa ambayo ndio ngoma mpya ambayo umetoa, itakuwa ni vizuri sana kuizungumzia.
Yeah.
Swali langu ni je, ina uhusiano wowote na maisha yako binafsi?
Yeah, ina mahusiano asilimia kama 40 hivi kama sio 50.
Mhm.
Yeah.
Kivipi?
Sisi vijana ambao tunachipukia kipindi hasa zama hizi tunapitia kwenye mahusiano ambayo kuna muda hatuwezi kuyamiliki.
Mhm. Mhm.
Ni kwamba wanawake wa siku, unajua mwanamke kucha yake tu ni pesa.
Mm.
Yaani ile kubandika kucha tu ni pesa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na ndoto za au una kuwa na dream za kuwa na mwanamke wa aina fulani, lakini kutokana na kipato chako na nini hali yako ukashindwa.
Mhm. Ukashindwa.
Kwa hiyo mahusiano ambayo tunapitia mengi yanakuwa tunakuwa na wapenzi wetu, lakini pia mpenzi wako huyo huyo ana mtu ambaye anamgharamia.
Mm. Ah, yanatokea, yalikutokea binafsi kwamba mnapendana lakini kuna mtu ambaye anamsponsor
Yeah, inatokea sana. Sana sana mara nyingi sana. Yeah. Yeah, so inabidi wewe unyamaze. Akihitajika huko inabidi aende, wewe unamsubiri na nini vitu kama hivyo.
na uko radhi.
Inatokea sasa una mapenzi inakuwaje
So unamruhusu kwamba aende akafadhiliwe na mtu mwingine?
moyo hautaki, lakini sasa unakuta mwanamke anaweza kwa sababu tayari ushamuonyesha kama unampenda na nini, anakuwa kama bwana wewe kuna vitu hivi.
Ehe.
Nakupenda, tulia hapo, mimi nitakupatia kidogo chochote kitu.
Mhm. Ehe.
Na ni wasiwasi wako nini? Kwa hiyo inakuwa kama vile basi poa, hamna tatizo. Anaenda anazunguka, akirudi mnaendelea na maisha yenu.
So ilikutokea na
Mara nyingi sana.
kwa hivyo sio kwa mtu mmoja ama ni kwa huyo mtu mmoja?
Mimi
Inaonekana umezunguka kwa watu tofauti.
kama mara mbili mara tatu hivi. Ya tofauti. Mimi katika ukuaji wangu nimewahi kuwa na mahusiano ya tofauti watatu.
Du. Na wakakupitisha kwenye huu mtihani.
Ya kwenye mazingira hayo nimepita. Sema sasa hivi naona kama vile swala la mahusiano limenichanganya kidogo.
Kwa hivyo kwa single Kenya itabidi kidogo.
Nimeyumba. Yeah, I'm single.
Eh?
Yeah.
Kenya lazima kuna mtu atahusika. Anyway, nataka tukupatie nafasi ya kuweza kusikiliza kazi yake hii hapa ambayo unajua kwamba ni mojawapo ya zile kazi ambazo zitakugusa sana. Inaitwa Tuachane.
Yeah.
Alright, so jiandae kuweza kusikiliza huo wimbo, muda sio mrefu atakuja kuuzungumzia, kuutambulisha, na usahau pia niko na airtime ya kupatia, airtime yenye thamani ya shilingi 2000 kwa watu kama watatu hivi ambao nitakuwa nawapatia.
Yeah.
Usiondoke mtu wangu, ni Mambo Mseto ya Radio Citizen.
Pop your collars like Tuva, bottles up like Tuva. Side to